Spotlight tuko hapa kukutangazia wewe hapo taarifa nzuri, na tunavyoanza hapa tumepata taarifa nzuri sana kutoka kwa Shilole. Bwana, hongera sana kwa Shilole, inaonekana akapata mtoto. Kwa hiyo tumeanza sikukuu zetu zaidi tunazimaliza vizuri, lakini pia Pasaka inaingia vizuri. Shilole amepata mtoto. Kama unakumbuka tulikuwa tunamuona kwenye Samia Cup akiwa anakimbia kimbia, mara amemshika huyu, mara anamkimbiza Mario, mara nini, alikuwa yuko sawa tu. Lakini sasa hivi katupostia ana mtoto. Hapa anasema leo hii nina furaha sana kuwa mfano wa kuwakilisha wanawake wengi wenye kilio cha kuitwa mama na kwa wanaume wanaotamani kuitwa baba. Kwa hakika Mungu atawajibu kwa wakati sahihi na mtabeba watoto wenu kwa furaha. Lakini mimi mbona kama siamini amini bwana. Unajua Shilole hata sura yake imechangamka sana, sio kama mtu anatoka leba. Lakini unajua nini? Mjomba ni mama. Mimi nataka tumpigie hapa Baba Levo tumuulize. Tumpe hongera zake na yeye atakavyotujibu ndo tutajua sasa kweli kama Shilole ana mtoto ama ni kiki.
Halo?
Bile Voba.
Yeah.
Ni aje?
Poa, niambie.
Mimi naitwa Tana bwana, natokea ST Bongo hapa.
Niambie tena.
Bwana, nilikuwa nataka nikupe hongera bwana mjomba.
Hongera ya nini?
Hongera, tumeona Shilole kapata mtoto.
Shishi baby.
Shishi baby kapata mtoto bwana, naona katupostia hapa tukasema mjomba ni mama, inabidi tumpigie kwanza mjomba tumpe hongera zake.
Muongee naye mwenyewe kuhusu mtoto wake. Sitaki hayo maneno.
Ah, useme hivyo bwana.
Sitaki maneno.
Useme hivyo mjomba wewe.
Sitaki maneno ndugu. Kasema tusiongelee haya mambo sasa. Ni vyema tukae kimya, tumwache aongee mwenyewe.
Je, una hiyo taarifa?
Kasema tusiongelee hiyo issue, kaniambia.
Ah, basi sawa kwangu. Hongera sana. Haya baadaye. Bwana, huyo hapo alikuwa ni Baba Levo na amesema kwamba tusiongelee hiyo issue kwa maana ya kwamba hiyo si hiyo, nafikiri iko private. Sio siri, hapana, haiko secret, iko tu private kwamba bado hatujaweka mbele za watu, lakini kwa mujibu wa Instagram ya Shilole ni kwamba tumepata mtoto sasa. Ni hongera sana, lakini kwa kila kitu ambacho kitachoendelea utapata hapa hapa ndani ya Spotlight. Huyu hapo alikuwa ni Baba Levo, amesema kabisa tusiongelee, yani asiongelee. Yes. So
ST Bongo, nyumbani kwanza.